Tulipo tuko katika eneo mahali ambapo mbao za ujenzi wa ofisi ya NETC, ofisi mpya, zinaendelea kushushwa kama ambavyo unaweza kuona hapa. Tunaye mhazini wa conference Elder Emmanuel Twarila hapa ambaye atatueleza kidogo mbao hizi zimetoka wapi.
Tunamshukuru Mungu kwamba mmojawapo wa washiriki ambao wameahidi kutoa vifaa kwa ajili ya ujenzi ni mbao ambazo zinatoka kwa mzee Mashika kutoka kule Tanga. Ametimiza ahadi yake ya kuleta mbao kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za conference hii. Aliahidi kwamba atatoa mbao ambazo zina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 7. Kwa hiyo tunaomba wale wengine ambao wameahidi kutoa vifaa hivyo, sasa ndio wakati wa kutoa vifaa kwa sababu shughuli ya ujenzi inaendelea kwa kasi sana. Mungu azidi kumbariki mzee Mashika na familia yake. Na Mungu ameahidi kwamba atawabariki wale ambao wanashiriki katika kazi yake. Kwa hiyo wale ambao hawajaanza, tunawaomba kwamba tushirikiane ili tuweze kuijenga ofisi hii yetu iweze kukamilika na ili Mungu atukuzwe.
Na kazi yetu ya ujenzi imeanza kwa kasi, hivyo basi washiriki wote tunawatia moyo muendelee kuchangia ujenzi huu ili tuweze kufikia sehemu pazuri kama Mungu alivyotubariki.
Chukua nafasi hii kutoa wito kwa washiriki wetu wote, wale ambao wametoa ahadi zao za ujenzi, wengine ni tripu za mawe, wengine ni tripu za kokoto, wengine ni mchanga, wengine pia ni mbao, wengine ni nondo, waweze kutimiza ahadi zao kama jinsi ambavyo mzee Mashika ametimiza ahadi zake. Hizi ni mbao zenye thamani ya shilingi milioni 7. Na naendelea kutoa wito pia kwa washiriki wote, waumini wote na wasio waumini, wale ambao wanaweza wakasapoti kazi ya ujenzi kwa njia ya material, tunawakaribisha. Tunahitaji sementi, tunahitaji mbao, tutahitaji kwa wingi kokoto, tutahitaji kwa wingi mawe, tutahitaji mchanga, tutahitaji nondo, waweze kuchangia ili tuweze kumaliza jengo letu la ofisi. Tunajenga kwa miaka 2 na Mungu akipenda mwaka 2023 mwezi wa 8 tunategemea kukamilisha ujenzi wa ofisi hii. Ninatoa wito, ninamwalika kila mmoja, naalika makampuni, familia, watu binafsi tuweze kushiriki kama ambavyo wenzetu wameshiriki. Pamoja na Yesu tutakwenda zaidi ya kawaida.